Maisha ya mahusiano bwana, yaani unajua mahusiano yalivyo ni kusikilizana, ni wewe kuamua uwe mjinga uwe mjanja, si unanielewa? Mkisema wote mkae kwenye level moja, mnashindwa kuelewana. Ni lazima mmoja ashuke mwingine apande. Sasa mkianza kuleta ushindani, hauwezi ukasurvive kwenye mahusiano. Unajua mwanamke ana vitu vingi vinavyomkwaza mwanaume na mwanaume ana vitu vingi vinavyomkwaza mwanamke. Kwa hiyo kila mtu anavutia upande wake, nani mwema, nani mbaya, nani hivi, nani hivi. Lakini mahusiano ya dumu inategemea mwanaume unataka nini, na mahusiano ili ya dumu inategemea mwanamke anataka nini, na hivyo vitu vyote vinaonekana mapema. Yaani kuna picha unaiona kabisa kwamba huyu tuna survive, huyu ataniua. Kwa hiyo lazima wewe ndio udili na hivyo vitu.
Yaani mimi unajua kipindi ambacho mzee wangu anamjua anaishi bachelor vile.
Mm. Mm.
Mimi nikawa nashangaa huyu mzee vipi mtu mzima anakaa bila mwanamke? Yaani kwa nahisi mzee anazingua, lakini kadri anavyozidi kukua ndio unakuja kugundua kuishi na mwanamke ni kazi sana.
Mm. Mm.
Yaani kazi sana. Mwanzoni kwa naonaga mzee kama yani labda sio ana nini, sio ana tabia mbaya, sio ana nini, unajua ile.
Mm. Yaani unamwona mzembe mzembe.
Mtu mzima unajua unakaa peke yako rafiki yangu unafua mwenyewe. Lakini huwezi amini kama hivi jifikirie yule mwanamke mimi hapo ndo nimemfundisha pombe.
Mm.
Sawa? Na hata kama nimemfundisha pombe, mimi mwenyewe sio mlevi. Ila tu huwa nakunywa kwa vibe kwamba leo weekend nikanywa hata bia mbili tatu na yeye kumtoa hivi mtu kazi majuisi juisi sasa au soda, hata kunywa soda ngapi?
Mm. Mm.
Bia pekee ndo unaweza ukanywa tatu, nne, tano. Lakini soda wewe huwezi ukakaa baa ukanywa soda nne, haiwezekani.
Ndio. Kweli.
Ushaona? Basi nikawa namfundisha fundisha anywe bia viwili vitatu hata kama vile laini hivi vinini.
Mm.
Lakini saizi huwezi amini. Anaweza akaenda mwenyewe baa na akarudi na mzinga wa konyagi na akanywa. Yaani sio bia tena. Sasa nimeshangaa hiyo geji imepanda lini?
Wewe target yako ulivyokuwa unataka awe mlevi, target yako ilikuwa?
Mimi target yangu sio awe mlevi kwa sababu mwenyewe nakunywa kitambo, lakini mbona sio mlevi?
Mm. Sasa wewe una maintain. Ye container jipya. Kwa hiyo huwezi jua yeye geji yake ikoje.
Sawa. Lakini sasa mimi nimekufundisha hivi.
Mhm.
Unatokaje kwenye mfumo wa mwalimu?
Sasa yeye ngoja nikwambie, na ndio maana wanafunzi wanakuwa marahisi. Majenerali, walimu wanabakia pale pale kwa walimu. Wewe level yako ni mwalimu, unabakia hapo hapo. Yeye ameamua,
Kwa hiyo anajiongeza hivi.
yeye kaamua kujiongeza. Kwa hiyo kosa unalo wewe.
Lakini sasa ukiachana na hivyo, mimi zamani simu yake ilikuwa anaweza akaiacha hapa, mimi ndo simu yangu huwa naikimbiza kimbiza.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini sasa hizi nafikia stage simu yake akiweka hapa kila ukigusa yani hadi sehemu ya kuwashia tochi lazima uingize pini.
Sasa katika maisha ya mahusiano, kwanza kuaminiana ni jambo zuri, hilo jambo la kwanza. Yaani watu mnatakiwa muaminiane, jambo zuri sana. Lakini ukiachana na hivyo, pia inatakiwa watu usiri wenu, ehe, yani simu yake yake, simu yako yako, usishike.
Sasa mbona mwanzoni haikuwa hivi?
Nisikilize, ili kutengeneza formula nzuri kwenye maisha ya mahusiano. Yaani wewe amini kwamba yeye yuko sawa, ndivyo yeye atakavyoamini wewe uko sawa. Mwachie simu yake, wewe bakia na simu yako.
Mbona sasa anaongea akiongea akipigiwa na simu sasa hivi anaongea mbali. Yaani kwamba sio ile anaongea kwa analia hapa, anaongea kwa anashika, anaongea mtu unakuta yupo kule sauti hausikii sasa hivi.
Nisikilize, penzi jipya tofauti na watu mkizoeana. Yaani ile penzi jipya lina siku 90 tu, yaani sasa miezi mitatu. Miezi mitatu ikiisha katika maisha ya mahusiano, yanayobakia ni mazoea. Sasa inategemea wewe mazoea utakayotengeneza ndani ya zile siku 90. Kama wewe ndio ulikuwa unataka utake akulalie, mara akikulalia unatoka, sio unafanyaje? Ushatengeneza bomu. Hilo ndio kwa bomu hilo.
Yaani zamani alikuwa akipigiwa simu lazima huyo mtu akimaliza kuongea naye lazima amsalimie huyu.
Mm.
Shemeji yako tena anaongea naye, lakini sasa hizi hiyo kitu haipo. Simu inapokelewa mbali, inapokelewa chumbani, simu inapokelewa polini, sauti huzisikii, watu wanaongea wananong'ona.
Hataki kukudistabu, hataki kukudistabu. Hataki kukudistabu. Hiyo nzuri hiyo. Hiyo nzuri sana. Hiyo nzuri. Yaani ukishaanza kuona vitu kama hivi ni dalili nzuri hiyo. Hiyo dalili nzuri sana.
Kwa mtu haya, kwa mfano natokaga wote weekend, lakini sasa hizi unaweza kukuta sikia, oh, leo natoka peke yangu.
Unatoka peke yako inakuwaje? Oh, nigie tu hela ya nauli hapa, mimi nitajua.
Sasa si inategemea. Unajua shida ni nini? Ni lazima huyo mtu afanye hivyo kwa sababu wewe tayari ushasema kwamba wewe unywaji wako wa kawaida yeye anakunywa sana. Sasa mkitoka anaamini atakushusha vibe. Kuna vitu yeye atafanya afu kwako utaona fedhea, ndio maana anaona bora atoke mwenyewe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hivyo bwana unaangalia tu ili inawezekanika linafanyika, ili haliwezekaniki basi wewe unaangalia.
Yaani mtu unajua mimi ninachokwambia hivyo nanga, mabadiliko mengine huwa yanatisha. Kama yani vingine nashindwa tu kukwambia. Vingine nashindwa.
Kwa wewe ulikuwa unataka uachane naye?
Hilo sio lengo.
Lengo lako lilikuwa nini?
Mimi ninachozungumzia hapa kwamba wewe hapa ni rafiki yangu.
Sasa mvumilie. Mvumilie. Yaani unachotakiwa ni kumvumilia basi.
Lakini sasa mtu anakela, yaani unaona mtu hata kama ukivumilia, yaani mtu haelekei kabisa.
Mpige. Kuna muda unakuwa unampiga.
Sasa dunia hii.
Unamuesha hata makofi mawili matatu, atakuja atakaa sawa, mpige.
Sasa dunia hii rafiki yangu nampigia mtu anazimia saizi unafungwa saizi. Saizi mtu unakuja unapewa kesi mbaya muda huo.
Mrudishe kwao, akae hata wiki. Yeye mwenyewe akikaa kwao ataona kabisa hapa nilichokifanya sio kizuri, ata nani atajirekebisha, mrudishe kwao.
Sasa kumrudisha kwao unajua yule inakuwa sio, kwa sababu yule pale umeona yule pale wazazi wake wazee. Yule hata kumrudisha kwao yeye ndo ana control wa ndugu wazazi wake, kwa sababu yeye kishakuwa mtu mzima na wazazi wake ni wazee. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ukimrudisha kwao sio kwamba anajifunza. Mtu anaweza akajifunza ni yule mtu ambaye anaenda kukutana na mashangazi na nani nini, mama kijana bado anakuja anamsema.
Basi muache, muache sana naye. Muache afanye mambo yake na wewe fanya mambo yako.
Nanga nayo ushauri. Nanga nayo ushauri wako rafiki yangu huyo mtu. Sasa mtu wewe unamwachaje kila rahisi hivi? Mtu mimi nakwambia hivyo sio kwamba nataka nimwache. Mimi nakwambia hivyo lengo tutengeneze mazingira mazuri hapo, kwa sababu wewe hapo unaweza kukuta ukaniongezea akili. Mimi nikafanya maamuzi mazuri ambayo mtoto wa kiume yote yule akaja akanisifia, kwa sababu unajua kwenye wengi kuna mengi. Umeona? Kwa hiyo unakuja unanigia ushauri shortcut kama huo rafiki yangu, sasa huo ushauri gani? Wewe pale cha kufanya kwa sababu yule
Mzee, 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 wewe mzee. Tutakuja tugombane bwana. Ah, nakwambia ukweli tutakuja tugombane.
tukio. Nataka nikusomee tukio lake jana.
Ndio na mimi nakwambia tutakuja tugombane sasa. Hivyo vitu sipendi. Tumeanza kuongea vizuri hapo. Muache uwezi, mpige uwezi. Basi msamee uwezi. Unataka vitu gani? Au mimi nataka niongee nini? Fanya kile ambacho wewe akili yako inakutuma basi. Mambo mengine siyataki. Ujinga sasa.
Mimi nilikuwa hapa nikifika sehemu kama hivi. Alikuwa mpaka saizi kashanipigia simu hata mara tatu.
Sasa hizo story mimi ndo sitaki. Hizo story mimi ndo sizitaki sasa.
Simu saizi hajapiga simu.
Sasa kama mtu hajapiga simu wewe kwa nini usipige?
Yeye ndo alikuwa anapiga.
Kwa nini usipige kama sasa hivi apigi? Yeye mwenyewe kajiuliza mbona unampigia sana? Sasa hivi si upige wewe sasa.
Unaona mtu kama anadharau hivyo, mtu anakuwa anadharau, kwa nini kabadilika hivyo? Kati alikuwa saizi hapo kishanipigia simu mara tatu kuniuliza uko wapi, uko wapi, uko wapi. Mtu saizi anakuja anafanya mambo kama hasa kama jana.
Wewe utagombana. Nakwambia kweli Musa utagombana. Story kama una ondoka, tutagombana.
Mimi nataka nikusimulie jana. Unajua jana.